Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya ibada zinazoendelea na kipekee sana kwa wale ambao wanatufuatilia sana kwa njia ya redio. Mungu akubariki sana. Mara kadhaa nimekuwa nikipata shuhuda za watu wengi sana ambao wananiambia, mchungaji, unatuhudumia sana kwenye maisha yetu, na najua Fountain Radio imeendelea kuwa ya baraka sana katika maisha ya watu wengi sana. Nilikuwa namwambia mke wangu nafikiri siku chache zilizopita, nikamwambia moja kati ya vitu ambavyo sijawahi kujuta ni uwepo wa Fountain Radio. Yeah. Nashukuru Mungu sana kwa ajili yake. Na unaweza usijue, lakini hamna kazi ngumu sana kama kuendesha redio. Unaweza usijue. Inataka a lot of effort na nguvu kubwa sana, hasa kuhakikisha ya kwamba redio inabaki kwenye ubora ule ule, lakini zaidi sana kuhakikisha ya kwamba unaweza kuleta content ambayo watu wakaendelea kuisikiliza. Kwa hiyo moja kati ya maombi ambayo ningekusii sana uombe, ambavyo unatakiwa kutuombea ni kutuombea sana kwa habari ya uendeshaji wa redio. Na moja kati ya vitu ambavyo nimevi experience sana katika miaka tangia 2016 tulipowasha Fountain Radio ni changamoto za upinzani katika ulimwengu wa roho pia. Kwa hiyo ni jambo la kiroho. Unajua redio ya kidini ni redio ya kiroho. Haleluya. Na wakati mwingine unatakiwa sana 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 kujua kwamba ni kitu cha kiroho, na kwa sababu hiyo hakiwezi kikaenda kwa wepesi sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie unapozidi kuiombea, lakini Mungu akusaidie unaposimama kuendelea kuisupport. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wiki kadhaa zilizopita tumekuwa na maombi mfululizo hapa, Mungu amekuwa akinisukuma kuyaombea, na nimepokea shuhuda nyingi sana za watu mbalimbali ambao Mungu amewatendea mambo makubwa sana. Nakumbuka siku ya juzi ilikuwa ya siku ya juzi, mmoja kati ya watoto wetu hapa kanisani alikuja nyumbani kwangu usiku akitaka niwekee wakfu mmoja kati ya baraka ambazo Mungu amembariki nazo. Atakuja kutoa ushuhuda mwenyewe hiyo kwa habari ya hicho kitu ambacho alikuwa anataka nikiweke wakfu, lakini akaniambia hiki ni ulichokiona nimekileta ukiweke wakfu ni matokeo ya maombi ya siku ile ulipotuambia tulete kadi au sogea mbele na kadi yako. Na mimi nilisogea mbele na kadi yangu na tuliomba, maana ulituambia kuna hela za kimiujiza zitaingia kwenye hizo bank account. Na mimi tuliomba na niliomba kwa imani. Kwa kweli nimeshuhudia akaunti yangu imepokea kiasi cha fedha ambacho sijawahi kukipokea kwenye akaunti yangu. Sijawahi kukipokea kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo alikuwa na sehemu ya ushuhuda. Atakuja kusema mwenyewe, mimi sitaki kuwasemea, lakini atakuja kusema kwa wakati wake. Kwa hiyo kila unachokiona tunakifanya hapa kanisani kina matokeo yake. Na ukiona tunakwambia tufanye annual conference ni kwa sababu kuna watu wanatendewa. Nataka nimlete dada mmoja anaitwa Dorisiana John, aje akueleze kile ambacho Mungu alimfanyia kwenye annual conference ya mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani annual conference ya mwaka jana. Yuko hapa Dorisiana, tafadhali kimbia. Yeah.
Kwa majina naitwa Dorisiana John. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda. Mwaka jana nilibahatika kuhudhuria annual conference siku moja tu ya mwisho. Nakumbuka baba alisimama hapa akasema, kuna neno alisema kwamba imeandikwa kwamba hapata kuwepo tasa wala mtu atakayeharibu mimba. Mimi nilikuwa na miaka 5 natafuta mtoto, nilikuwa sijapata. Kwa hiyo nilitoka mbele nikiwa wa kwanza. Walifanya maombi na Mungu amesaidia nikapata mtoto tarehe 5 mwezi wa 5 nilijifungua. Namshukuru Mungu.
Ndio huyu hapa. Ameshawekwa wakfu. Ameshamweka wakfu. Ngoja tumuombee. Haleluya. Anaitwa nani?
Anaitwa Ombeni.
Ombeni. Haleluya.
Delfina Ombeni.
Delfina.
Ndio.
Eh?
Delfina.
Delfina Ombeni. Haleluya jamani. Wow. Anashangaa. Hebu angalie. Kwa hiyo ni kwenye annual conference ya mwaka jana.
Ndio.
Ndio, mwezi wa 8.
Mwezi wa 8, mwezi wa 5 akajifungua.
Yes.
Haleluya. Wow. Kuna ambao wanatarajia watoto mwaka huu. Wala mwaka huu tunazungumza habari ya kurudisha nini? Utukufu. Haleluya. Kwa hiyo kila tumbo lililopoteza uwezo wa kushika mimba lazima lirudie. Haleluya. Nyosha mkono wako tumweke wakfu. Ananichekea. Mungu akubariki sana. Amina. Haleluya. Umesema anaitwa Delfiana. Delfina. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya binti huyu Delfina ambaye nimemshika katika mikono yangu. Mungu, huyu ni mtoto ambaye alipatikana kutoka katika madhabahu hii, na we Bwana umefanya. Mungu, tumekuwa tunakuita, tumekuwa tunakutaja ya kwamba hakuna kwako lisilowezekana, na we Mungu unafanya kwa namna ya tofauti sana. Dada huyu alikuja kwa imani katika madhabahu hii, alikuamini kwa habari ya kupata mtoto, na wewe umempatia. Nami nasimama sasa katika madhabahu hii kumweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikimtenga mbali na kila uharibifu, nikimtenga mbali na kila silaha zozote za yule mwovu shetani. Hakuna chochote ambacho adui amekikusudia kibaya juu ya mtoto huyu kitakachofanikiwa. Whatever that has been received from the altar will always be sustained from the altar. Amepatikana kutoka katika madhabahu na anategemezwa kutoka katika madhabahuni. Ninamtegemeza sasa katika jina la Yesu Kristo na kumpatia kila anachokihitaji. Baba, right now in the spiritual realm, katika ulimwengu wa roho, ninafungua chochote anachokihitaji kwake na kwa maisha yake. Amekuja kama baraka na ataishi kama baraka siku zote za maisha yake, hatapungukiwa wala kuwa muhitaji kwa namna yote, na siku zake zote utazitimiza. Hapata kuwa na siku hata moja ya kwake ambayo itapungua, hapata kuwa na siku yenye huzuni, hatapata kuwa na siku yenye kilio siku zote za maisha yake. Atalindwa, atatunzwa na atahifadhiwa katika jina la Yesu Kristo, amen. Kabla dada Rachel hajatoa ushuhuda wake, ni kuombe radhi. Haleluya. Kwa yale yote ambayo yatakuwa yatakukera, usijisikie vibaya. Haleluya. Hatuwezi tukaacha. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Anasema maneno haya, nao wakamshinda. Kwa nini? Kwa nini jamani? Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la nini? Na kwa sababu Mungu amefanya, hatuwezi tukaacha kufanya, tukaacha kusema. Kwa hiyo tunasema kwa sababu ya kile Mungu alichokifanya. Dada huyu amepokea ushuhuda mkubwa sana, jambo ambalo sijawahi kukutana nalo kwa zaidi ya miaka 30 ambayo nimetumika nalo katika Injili. Bwana asifiwe sana. Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Watajie majina yako na nini Mungu amefanya.
Kwa majina naitwa Rachel Daudi.
Yes. Sogeza tu hapa karibu.
Namshukuru Mungu amenitendea jambo kubwa sana. Kwanza baba na mama nawapenda.
Amina.
Asante kwa maombi yako mama, nimeongea na wewe ukanitia moyo, nakushukuru sana.
Amen.
Kingine kipekee kabisa nimekosekana kanisani kwa muda mrefu.
Ndio, ndio.
Nilikuwa naumwa.
Yeah.
Nikaa naongea na rafiki yangu pale, nikamwambia naumwa, sijiwezi hata kazini tena siwezi kwenda.
Sogeza karibu. Na kweli umepungua kidogo, lakini leo unatoka na upako wa kunenepa hapa. Haleluya.
Nilipatwa shida.
Ndio.
Nikawa naumwa tumbo.
Ndio.
Nikaenda St.
Wasogeze karibu wakusikie.
Joseph pale.
Ndio.
Wakaniambia niwape laki.
Ndio.
Nikawapa laki, wakanifanyia vipimo, wakaniambia haoni ugonjwa wowote, ni ugonjwa tu ya wanawake kawaida. Nikarudi, lakini sasa ninaumwa, yaani ninaumwa sana. Nikatumia zile dawa sikupona.
Ndio.
Nikaenda Mawenzi.
Ndio.
Mawenzi napo wakanichaji hela, wakanifanyia vipimo.
Hizo hela walikuwa wanakuchaji kwa ajili ya vipimo. Kwa hiyo hawakukuchaji hela, ila walikuwa wanafanya unalipia vipimo.
Alafu baada ya vipimo wanasema hawaoni ugonjwa.
Ndio, yes.
Wananipa tu dawa, wananiambia jitie moyo, ni magonjwa ya wanawake. Kwa sasa sasa ni changamoto. Nikampigia rafiki yangu nikamwambia naumwa sana, niombee, na sijui nini naumwa. Nakumbuka siku ya Jumamosi nikadondoka tu pale ndani.
Jumamosi ya tarehe ngapi?
Ilikuwa ni mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 ukadondoka, ndio.
Ndio baba. Nikaenda Majengo. Nikasema sasa kama hospitali zote hizi kubwa kubwa nimeshaenda na wasema hamna ugonjwa, sasa nifanyeje?
Ukaenda Majengo.
Niende hapo Majengo.
Ndio.
Nikaenda Majengo pale. Ninaumwa sana baba siku ile. Kiasi kwamba nilikuwa nikisimama tu hivi damu zinashuka zenyewe. Basi wakanifanyia vipimo, wakaniambia, yani wao wanavyodai, wakaniambia mbona tunaona huku tumboni una uvimbe mkubwa sana.
Ndio.
Kizazi.
Kwenye uzazi, Kwenye kizazi una uvimbe mkubwa.
Ndio. Kwenye mfuko wa uzazi.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio. Wakaniambia unatakiwa kufanyia operation kwa haraka sana.
Ndio. Yeah. Ndio.
Nikasema mimi kwanza sina hela.
Ndio, ndio.
Hela zote nishapeleka hospitali na siponi.
Ndio.
Nafanyaje? Nikatoka pale hospitali nikakaa pale nje nikalia.
Ndio.
Nikamwambia wewe Mungu, mimi sikubali operation. Mimi nimepokea majibu ya madaktari lakini operation sijaikubali.
Ndio.
Naamini unaweza kufanya zaidi na kubadilisha.
Amen.
Nikatoka mzima hapa.
Ndio.
Ile nimekaa pale nalia na tafakari, daktari ule akapita ule wa zamu. Kaniuliza dada unalia nini? Nikamwambia ninaumwa. Nimekuja hapa wameniambia nina uvimbe. Na mimi nimemwambia Mungu sitaki operation.
Kwa sababu huna hela pia.
Ndio, kwanza hela sina, maana nishatumia gharama kule na hamna kitu napata. Kwa hiyo nikaa sina hela tena. Akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia daktari, mimi nishasema operation siitaki. Kupitia Mungu atafanya.
Yeah.
Basi nimekaa pale akaniambia naomba nikurudishe tena. Ultrasound nikacheki. Hicho walichokuambia je ni kweli?
Kwa hiyo akakupeleka kwenye ultrasound.
Ndio.
Ndio.
Akanirudisha tena kwa mara ya pili. Akacheki akaniambia mbona majibu ni yale yale. Kweli una uvimbe mkubwa sana. Nikaambia dokta, mimi majibu yenu nayapokea.
Ndio.
Lakini naamini sio majibu ya Mungu. Anaweza kufanya chochote na nikapona.
Ndio.
Akaniambia basi sawa, ngoja tufanye namna. Akaniambia inawezekana kutokufanyia operation lakini nitakuandikia dawa. Kwa hiyo nitabidi nichukue namba yako, utakapopata pesa ulete ili ukaendelee kutumia hizi dawa. Nikamwambia sawa daktari.
Kwa hiyo akakupa dawa zitulize tu maumivu lakini utafute hela ukafanyia operation.
Ndio.
Okay.
Basi nikatoka pale nje nikawapigia nyumbani Shinyanga. Nikamwambia baba, mama naumwa na mjomba wangu. Akaniambia sasa tunafanya nini? Nikamwambia inatakiwa 400,000 nimeambiwa kufanyia operation tarehe 15.
Tarehe 15 mwezi wa 7 ndio ulipangiwa operation.
Ndio.
Ndio.
Nikamwambia mimi narudi nyumbani lakini uzeni chochote huko mimi nitumie hela nikafanyia operation lakini ila nimeshamwambia Mungu sitaki operation.
Ndio, ndio.
Mungu atafanya namna.
Yeah.
Nikarudi. Kanisani sasa nikaa nakosa kwa sababu ya ile hali.
Hali una damu zinatoka.
Yes.
Ndio, ndio.
Kakaa nyumbani Jumapili tarehe 10 14.
Jumapili ya tarehe 14. Jamani mnaikumbuka Jumapili ya tarehe 14? Si ilikuwa na maombi hapa eh? Nini kilitokea Jumapili hiyo?
Tarehe 14 ile nikasema sasa kama ninakosa kanisani kwa nini sifungulie tu redio?
Kwa hiyo ukafungulia redio.
Ndio baba.
Fountain Radio.
Ndio.
89.7.
Ndio baba. Nilipofungulia redio kwenye maombi pale.
Yale maombi wakati naomba.
Yes. Nikaa nasikia neno ambalo ulikuwa unasema nasikia kuna mtu anahangaika na uvimbe.
Ndio. Ndio.
Kwenye kizazi saa hii.
Ndio, ndio.
Naamini hapo alipo anapokea uponyaji.
Amina.
Nikamwambia mtoto wangu naomba maji ya kunywa.
Akakupa maji ya kunywa.
Uvimbe lazima niuyeyushe maji.
Kwa hiyo ukaunganisha imani yako pamoja na imani yangu.
Kupitia maji na neno la Baba lazima uvimbe utoke.
Yes.
Haiwezekani ninaumwa kiasi hichi.
Ndio.
Mimi nataka uvimbe utoke kwanza niende kanisani.
Yeah.
Baba ile nimekaa pale nimepiga maji.
Ndio.
Nikapiga tena.
Ndio.
Nikasikia kitu kama kusukuma hivi.
Ngoja kidogo. Ukasikia?
Kama kitu kusukuma.
Ukusukuma, kusukuma kwa maana ya kwenda Kama mtu anayetaka kuzaa.
Nimekaa. Nikasukuma ile ya kwanza. Ya pili. Ndio ule uvimbe ukatoka.
Hebu tuonyeshe. Alifanyaje jamani? Alifanyaje? Alisukuma kama mtu anayezaa, akatoa uvimbe huu hapa. Huyu ni nani ametenda hayo?
Hiyo itoe tu isije kawashtua watu. Toa tu, eh. Kwa hiyo ilipotoka ili jambo ulijisikiaje?
Niliweza kusimama kabisa. Niliweza kusimama kwa sababu nilikuwa nikitembea sisimami hivi.
Ulikuwa huwezi kusimama, ulikuwa unatembea kama umeinama hivi.
Ndio. Nikasimama. Cha kwanza nikamtumia na nilizo picha rafiki yangu. Nikamwambia nilikuwa naumwa.
Kwa hiyo hiki kimetokea ukiwa nyumbani.
Ndio.
Pale naomba.
Ndio. Uvimbe ukatoka, nikaweza kusimama, nikaweza kutembea.
Ndio.
Nikampigia daktari. Nikamwambia dokta, hichi kitu ambacho ulinionyesha kwenye ultrasound mbona ndo kama hichi hichi. Akaniambia hebu nipigie picha WhatsApp na kuunga bando sahihi.
Ndio.
Akaniunga bando. Nikamtumia. Akaniambia naomba ufunge kwenye karatasi vizuri uniletee. Nihakikishe ni wenyewe, maana tarehe nilikuwa nimekuandikia operation ni kesho.
Kesho yake. Jamani, huyu ni nani? Utukufu ni kwa nani? Utukufu ni kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukafanyaje? Ukafunga kwenye karatasi
Nikampelekea.
siku hiyo hiyo.
Ndio. Jumapili ile ile. Akaniingiza ultrasound.
Akakupeka ultrasound tena.
Akaniambia siamini. Huyu Mungu lienee ni wa ajabu mbona. Mbona uvimbe ulikuwa utoki kwa dawa yoyote ile? Nikamwambia umetoka.
Ndio.
Huu hapa. Mungu kaniponya.
Amina.
Akaniingiza ultrasound akanicheka akaniambia hauna shida tena.
Hauna uvimbe tena. Wow. Kuna bado mtu aamini ya kwamba Mungu anafanya hata leo? Kuna ambaye haamini? Maana yangetokea hapa kanisani ungesema labda wametengeneza. Haya yametokea wapi? Nyumbani kwake akiwa na nani?
Na mtoto wangu.
Na mtoto wako. Haleluya. Unasemaje kuhusiana na Fountain Radio?
Yaani baba, kwanza namshukuru Mungu sana, ameniponya.
Ndio.
Kingine kupitia Fountain Radio nilipokea uponyaji.
Ndio.
Yaani namwamini Mungu katika hilo. Isingekuwa Fountain Radio siku ile, naamini sasa hivi ningekuwa na operation kwenye tumbo langu.
Ungekuwa umefanyiwa operation.
Ndio.
Haleluya. Amina. Unawaambiaje washirika kwa habari ya kile Mungu amekutendea?
Tumwabudu Mungu. Tuamini Mungu yupo na anafanya zaidi ya ufahamu wetu sisi. Mimi nilikuwa nishakata tamaa. Yaani ile operation tu kwanza ilinifanya nichanganyikiwe. Nikampigia mama pale, tukashare mawili matatu. Nilimwahidi nitakuja kanisani.
Ndio.
Na sasa ni wa hapa.
Amina.
Na Fountain Radio pia imeniponya.
Amina.
Asante sana baba.
Amina, amina.
Asante sana.
Unajisikiaje sasa hivi?
Mzima kabisa.
Umepona kabisa? Unataka upako wa kunenepa?
Kabisa kabisa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nyosha mikono yako kumwelekea dada huyu. Msaidie tu microphone tafadhali. Msaidie na simu yake. Inua tu mikono yako juu. Wewe ni Mungu ambaye umenishangaza. Jambo hili ni la kwako, ulilotaka kujitwalia utukufu mwenyewe. Na mimi sishiriki utukufu wowote katika hili ulilolifanya. Asante kwa ajili ya binti yangu huyu Rachel. Asante kwa mahali ulipompitisha ili kujidhihirisha kwamba una nguvu na wewe ni Mungu mponyaji. Sasa ninasimama kurudisha nguvu zake, kurudisha afya yake kwa jina la Yesu Kristo. Natamka total recovery, uzima kamili na afya kamili. Hapata kuwa na uvimbe tena katika mwili huu. Damu yake imesafishwa, mwili wake umesafishwa, maisha yake yamesafishwa. Asante kwa ushahidi huu kwamba unafanya katika maisha yake. Baba, nageuza maisha ya dada huyu katika jina la Yesu. Leo kwa ujasiri aliosimama katika madhabahu hii, ninageuza kabisa historia ya maisha yake. Baba, namuingiza katika kundi la watu wakuu, kundi ambalo mkono wa Mungu utatembea katika maisha yake ili kugeuza uchumi na historia ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.
Anapotoka katika madhabahu hii, anatoka kama mtu mwingine akiwa amegeuzwa kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Baba, natamka katika jina la Yesu Kristo, yote aliyoyapoteza katika kipindi cha ugonjwa wake anapata total recovery maradufu katika jina la Yesu Kristo. Unasema katika kitabu cha Ayubu, na wewe baada ya kubariki na kugeuza uteka wa Ayubu ulimbariki maradufu zaidi ya vitu alivyokuwa navyo. Ndivyo dada huyo anavyogeuzwa na kupokea maradufu katika maisha yake, uzima na mafanikio na afya njema katika jina la Yesu Kristo. Amelindwa huyu, ametunzwa katika jina la Yesu Kristo. Kilio chake hakitasikiwa tena, huzuni yake haitakuwepo tena. Leo anaanza maisha mapya pamoja na wewe Bwana. Asante kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Amina. Amen. Hallelujah. Amen.